Wanasemanga pick up lines za mwanaume mwenye amesota ni kama ina sound kama umbwa mwenye anabweka kwa dem. But hakuna mwanaume mwenye amewahi ambia madem kama ina feel dem broke kwa mwanaume. Unajua venye inaonekana inakaa ni kama like POV ya mwanaume kwa dem mwenye amesota, mwenye ako broke. Anko, saidie sijakula. Anko, nisaidie 10 bob. Anko, usiniwache bure. Sasa hivyo ndio ina like from POV ya mwanaume. Na hakuna kitu yenye inauma mwanaume broke. Okay, mimi ni mwanaume broke, so naambia from experience. So hakuna kitu yenye inauma mwanaume broke kama wakati dem mwingine, especially dem mwenye ako broke na hana respect, anakula pesa yake. Shit, nakwambia hiyo kitu inaumanga mse, unaifikiria haitokangi kwa akili. So that said, kuna dem alikula pesa yangu. So acha niongee initoke mse. So huyu dem nimemwambia kuja watch show, nimemtafutia hadi ticket. So anafaa kuja watch show pia yeye abambike acheke kama wasi wengine. So kulikuwa na karaoke before show, kukakuwa na hiyo show na kulikuwa na show ya pili. So mtu amekuja ameenjoy show, show imeshika vibaya. Na sijui waitresses pia wanakuanga na shida gani, juu madem ni madem tu. So huyu dem si yeye ni waitress, anadai ku oversell. So ameambia huyu dem itisha staff kwa bili ya huyu msee. What? So huyu dem mjinga pia yeye ameenda akachukua bia on my bill. What? Mimi mwenyewe siwezi jinunulia kitu kama hiyo. Yeye ashaitisha manyata, ashaanza kulambalamba chupa hapo. So anafaa alambe hiyo chupa akunywe hiyo bia hadi show ishe. What? Na mimi sijamwambia nunue. Na hatujaelewana na yeye nunua hii stuff. So yeye ameamua tu acha nichukue hii bia. Okay, sawa. Mimi sina shida. Juu mimi najua sifai kulipa hii kitu, si ndio? So yeye amelambalamba bia yake hapo. So nikiwa huko backstage, huyo waitress anakuja ananiambia, unajua mtu wako ameitisha manyata. Mtu wangu? Mi sina mtu. Sina mtu, unaniona hapa na mtu. Eti mtu wa. Mi sikuumba mtu, mi si Mungu, sina mtu in the first place. So eti mtu wako ameitisha manyata, so utamlipia. What? Shangaa mtu wangu. Ndio wasee wanakuanga wajinga by the way. Anza kuniingilia eti oh, unakosaje kununulia dem drink?
Ati men used to go to war.
Yeah, wewe kwenda huko bana.
Enda huko.
Wewe kwenda huko bana.
Enda huko. Enda ukaoge, enda uoge.
Si ndio maisha imenitandika hapa ndo unaniambia eti mtu wangu. So after amelamba hiyo bia, sasa nafosiwa bill msee. Imagine nafosiwa bill. So nililipa hiyo bill. Basi after kulipa hiyo bill, macho yangu ilifunguka. Unajua huo dem aliacha kukaa mrembo kwa macho yangu msee. Tukikuja alikuwa amebeba bag, anakaa proportional vizuri. But after amekunywa bia na pesa yangu, Mungu wangu. Huyu dem alibadilika akakuwa kitu nyingine. Nashangaa what? Kumbe bag ndio ilikuwa imeshika tiris msee. Tiris ni kubwa zinaweza hadi mtega anguke akitembea. Msee, I think ni kama uchungu inafanyanga msee anaanza kuona vitu zingine sasa. So all of a sudden juu nimeboeka, so mtu amekula pesa yangu. Na sisi hatukuelewana. Unajua mkielewana at least unaget chenye nasema?
Ina.
Amekwambia okay nitakunywa hii stuff on your bill. But sasa amekunywa on your bill. Mimi sinunuangi hata hizi shit. Yasha. Sasa kwambia macho yangu ilifunguka. Nikashangaa what? Nilikuwa na nani huyo hapa? Wait kwanza, nani alikuinvite hapa? Like what? Wait kwanza, niliona nini ndani yako? Juu ningeona hizi vitu za yaliko. Those were weapons mzee. Akiweza chukua mmoja hivi akutandike nayo kwa uso.
Uta collapse mzee. Juu hizo shit ni massive. I think ni juu alikuwa amevaa bag ya lapi, so si unaona? Inashika, so nadhani. But hizo shit zilikuwa massive mzee, zinaweza mtega anguke. Hadi sana naelewa mbona alikuwa na kiu. Juu kubeba hizo mizigo mzee, ay, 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 si joke. Kubeba hizo shit. Sawa, mwelewa mzee. Juu hadi hiyo njaa naelewa place ilitoka. Juu ako na mizigo. Yaani mwache kukula pesa za watu bila adabu. Sasa imagine mzee anakula pesa yako ndio anakughost. Hadi wewe utasikiaje? Hadi wewe utasikiaje? Mimi, umbwa udema kwenda huko.